They gather around this oak tree in Kanyaa village, Kitui County, to bury this man, 64-year-old Mbiti Kitheka Mukunga. But today, there'll be no tears and no mourning. Just subtle hymns from a shocked gathering. You see, the man that lay within this red coffin, according to the villagers here, was already buried in 2010. And no, his body has not been exhumed. In 2010, Mbiti Kitheka Mukunga's body was confused for another person registered at the Embu Referral Hospital mortuary as Titus Mbiti Kitheka.
Sasa tukaambiwa tuende tukatambue hiyo mwili kama ni ya ndugu yetu. Mimi nilikuwa mmoja ya kwenda huko na ndugu yake kutoka tumbo moja na dada yake kutoka tumbo moja. Tulienda Embu General Hospital.
The family wrongfully identified Mbiti Kitheka for Titus Mbiti Kitheka, and the wrong man was buried during a sorrowful burial in the year 2010. But 4 years later, the real Mbiti Kitheka, who the family says had gone missing 20 years ago, reappeared.
Alipitia kwa boma akakuja kwa ofisi akasema, mimi ndio ninaitwa Mbiti Kitheka, na nimesikia kuna mwingine amezikwa hapa anaitwa Mbiti Kitheka. Mimi ndio Mbiti Kitheka, kitambulisho ndio hii. Tukaangalia kitambulisho na ndugu zake wakamwangalia wakatuambia ni yeye.
Mwaka 2014 yule Mbiti akakuja. Sasa unajua wakati alikuwa sisi yote tulianguka chini. Sasa Mbiti ametoka wapi na amekufa? Hii si ile Mbiti yetu.
Mbiti was considered an outcast and was not allowed anywhere near the village until his family heard of his passing last week. His burial took place several meters away from his ancestral home, as the incident is believed to attract bad omen were he to be buried at the same spot as his first funeral.
Kimila huyu anaweza akatolewa akafukuliwa kwenye kaburi hiyo na kuwe na kondoo ili usalama upatikane.
Area locals are now appealing to anyone who knows the man Titus Mbiti Kitheka, who was mistakenly buried 8 years ago, to come forward. As many try to wrap their heads around this confusing and bizarre incident, two different men have now been laid to rest by the same family, even though one of the bodies is not of their kin. Timothy Otieno, KTN News.